Pinalimugisha batale na bado nalihisi mlimhola nane nalimhola nanilomba kunidegeleka ugupyayo kinamuwile Mungu yu mmoja asiye mshirika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha tunafanya kambi, na kambi hili iko Mlima Sita karibu na Bariadi. Namuomba huyu kijana ajitambulishe nikamuulize maswali.
Kwa majina naitwa Tariki Omar, natokea Thailand.
Nikah, ndoa ni nini?
Nikaa nimefungamana mwanamke na mwanamume wanapofungamana kuweza kuoana, wanakuweza kuoana kama ilivyo sheria, kitendo hiki huitwa nikaa.
Je, ndoa ni lazima?
Na ndoa lazima juu ya mtu mwenye uwezo.
Asiyetaka kuoa hukumu yake nini?
Asiyetaka kuoa na anawasawa kuoa, anapata anaasi amri ya Mwenyezi Mungu na anapata dhambi.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alisemaje kuhusu kuoa?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, asiyeoa hayuko katika jamaa yangu.
Faida ya kuoa ni nini?
Faida za kuoa nyingi. Moja, faida za kuoa, mtu anaweza kuepukana na madhambi kama vile kutazama wanawake, kuzini na matendo mabaya, na mtu anaweza kuishi kwa utulivu wa moyo. Pia mtu anaweza kupata jamaa na ukoo unazidi.
Mwanamke gani anafaa kuolewa?
Mwanamke anayefaa kuwa ni yule mwenye dini, mwenye sifa njema na mwenye tabia nzuri.
Sharti za kuoa ni ngapi?
Sharti za kuoa ziko nne. Moja, kuuza mwanamke na mwanamume kama anakubali kuoana basi waoane. Mbili, kuwepo mlinzi au walii wa mwanamke anaweza kama anaweza kumwozesha binti yake, dada yake au ndugu yake. Tatu, kuwepo kwa mahari kulingana na heshima ya mwanamke. Nne, kama kubali mbele ya watu na kutangaza ndoa.
Je, mwanamke anaweza kuolewa bila ya ruksa ya mlinzi wake?
Hapana ruhusa mwanamke kuolewa bila ruhusa ya mlinzi wake.
Mahari ni mali ya nani?
Mahari ni mali ya mwanamke na si mali ya wazazi au ndugu wengine.
Kiasi cha mahari kiwe kiasi gani?
Kiasi cha mahari kiwe kinalizia pande zote mbili, na asiyetoa mahari anapata dhambi.
Soma hotuba ya ndoa.
Alhamdulillah nahmadu wa nasta'inu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan katsiran wa nisa wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha qulu qawlan sadidan yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhim. Kisha mtoa hotuba atoe nasaha chache na kuhusiana na baraka na faida za ndoa katika lugha wanayoifahamu wasikilizaji.
Yeye ndo yatuumbile yatuingile uhai fatuishi mdunia yabamile yeye tabamigwa tumuinamile kulangu safa tushukuru Mungu yu mmoja asiye mshirika. Mijokani kia maombi yito na majibu mitipatia imani jito ya yakola upendo wino huenea daima chatutenda kukusifu dele notendenda kukunadi Mungu yu mmoja asiye mshirika. Eti open miata ole kireto Yolopokin olonda uona donda kinyor iye tamayana iyok. Mungu yu mmoja asiye mshirika. Zifa jenu tutizilole hakika za muwaziene ngani waikutiochela wala ngatiochela mtukwiche mnope ewe Mnungu jwetu. Mungu yu mmoja asiye mshirika. Kila lugha ya kutaja yasifu wako uwezo, bila hata kukufuja zotolea maelezo. Ianza safari twaja, kubali vyetu vigezo, samehe vyetu viroja, tuondolee vikwazo. Mungu yu mmoja asiye mshirika.